Ukiwa umesimama, tulia ukiwa unatafakari katika uwepo wa Mungu. Tulia ukiwa umesimama na ukiwa unatafakari Mungu. Tulia katika uwepo wa Mungu ukiwa umesimama na ukiwa unatafakari Mungu kwa makini sana, kwa makini sana. Tafakari Mungu kwa makini sana. Tafakari Mungu kwa makini sana. Kaa katika uwepo wake, kaa katika neema yake, kaa katika uwepo wake, kaa katika neema yake. Hebu tafakari kwa dakika chache, tafakari wapi umetoka, wapi ulipo na ilitakiwa Mungu akufikishe wapi. Hebu tafakari kwa muda mfupi, kwa muda mfupi. Hakikisha mawazo yako, ufahamu, akili, kila kitu kiwepo hapa, alafu tafakari kidogo kwa undani. Jaribu mawazo yako ya mtafakari Mungu. Jaribu kuruhusu moyo wako uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Jaribu kuruhusu moyo wako uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Jaribu kuruhusu moyo wako. Moyo wako usibebe vitu vingine, moyo wako umbebe Mungu peke yake, umbebe Mungu peke yake. Hasa jaribu kutafakari kidogo kwa undani. Baba, ninakushukuru kwa neema na kibali na nguvu zako na uweza wako. Asante kwa sababu ya mamlaka yako, asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwa mwaminifu, tukawa pamoja naye kuanzia kipindi kile cha kwanza. Tazama Bwana, tutaendelea naye na tutamaliza pamoja na yeye. Tunaomba neema yako na nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako, tunaomba ukapate kujifunua, ukapate kuongea na sisi, ukapate alafu tukaomba, si ndio? Lakini leo tunajifunza kitu kingine. Mwambie mwenzako leo tunajifunza kitu kingine.
Tunajifunza kitu kingine.
Kichwa cha somo andika, kinasema neema yako, neema yako inifunike. Neema yako inifunike. Neema yako inifunike. Neema yako inifunike. Ndio kitu ambacho leo Mungu atasema na maisha yako kuhusu neema yake kuwa juu ya maisha yako, ama kuhusu neema ya Mungu kukufunika. Sema amen. Mwambie mwenzako leo neema ya Mungu itanifunika.
Neema ya Mungu itanifunika.
Mwambie tena leo neema ya Mungu itanifunika.
Leo neema ya Mungu itanifunika.
Hata kama nina vita, neema yake itanifunika.
Hata kama nina vita, neema yake.
Wakinisema vibaya, neema yake itanifunika.
Wakinisema vibaya,
Wakinichafua, neema yake itanifunika.
Wakinichafua, neema
Wakininyoshea vidole, neema yake itanifunika. Wakinipiga vita, neema yake itanifunika. Wakinirudisha nyuma, neema yake itanifunika. Wakinikatisha tamaa, neema yake itanifunika. Ninakuombea neema yake ikufunike kwa jina la Yesu. Kwenye kile ambacho unapitia, usione jaribu, bali uone neema yake ikikufunika. Usione vita mbele yako, uone neema yake ikikufunika. Usione kushindwa na majaribu, bali uone neema yake ikikufunika. Sema amen.
Amen.
Neema ya Mungu ikiwafunika wanakuwa ni watu wa namna gani? Hawajui. Sasa leo nataka nikufundishe ili ujue. Sema amen.
Amen.
Ndio maana yake kuna mtu huwezi kushindana naye, ama kuna watu huwezi kushindana nao. Kuna mtu huwezi kushindana naye, ama kuna watu huwezi kushindana nao. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ya neema ambayo inakuwa juu ya maisha yao. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Neema ya Mungu kwa maisha ya mtu Au kwa maisha yako hainaga kipimo.
Amina.
Neema ya Mungu kwa maisha ya mtu, neema ya Mungu kwa maisha yako huwa haina kipimo. Hiyo kitu lazima uelewe, na hiyo kitu lazima uiweke kwenye ufahamu vizuri. Neema ya Mungu kwa maisha ya mtu huwa haina kipimo. Sema amen. Mwambie mwenzako, neema ya Mungu kwa maisha yangu haina kipimo.
Maisha yangu Haina kipimo.
Neema ya Mungu kwenye maisha yako hainaga kipimo.
Amina.
Lazima hicho ni kitu ukifahamu. Ukiwa ofisini kwako ujue hivyo. Ukiwa kwenye gari lako ujue hivyo. Ukiwa kwenye huduma ujue hivyo.
Amina. Amen.
Ukiwa umelala ujue hivyo.
Amina.
Neema ya Mungu kwenye maisha yako huwa haina kipimo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neema ya Mungu ikikufunika, neema ya Mungu ikikufunika huwa ni kitu special ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili yako. Neema ya Mungu ikikufunika wewe huwa ni kitu special ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili ya maisha yako. Sema ni kitu special ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili ya maisha yako, na huwa hakina kipimo.
Ni kitu special ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili ya maisha yako, na huwa hakina kipimo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu haina kipimo, na ni kitu special ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Kwa hiyo sio kila mtu unaweza ukashindana naye, sio kila mtu. Sio kila mtu unaweza ukampiga vita, sio kila mtu. Sio kila mtu unaweza ukawa kinyume na yeye, sio kila mtu. Sio kila mtu unaweza ukamkwamisha mambo yake, sio kila mtu. Neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha ya mtu, kuna vita ambayo yeye hapigani. Neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha ya mtu, kuna vita ambayo yeye hapigani. Yeye kama yeye hapigani hiyo vita. Kwa nini? Neema ya Mungu ikiwa juu yake, yani kuna anayepigana vita badala yake. Sema amen. Kuna anayeshindana badala yake. Sema amen. Kuna anayesimama badala yake. Sema amen. Kuna anayempigania. Sema amen. Kwa hiyo neema ya Mungu huwa ni kitu special ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili ya maisha yako, na mtu yeyote anapokupiga vita kwa sababu ya ile neema ambayo iko juu ya maisha yako, hautaweza kushindana naye.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu anashindana badala yake. Kuna mtu amesimama badala yako. Kuna mtu ambaye akitembea na wewe hata nani ainuke hawezi akashinda. Sema amen.
Amen.
Hebu sema neema ya Mungu ikinifunika, hata majaribu yatainuka, nitapenya tu.
Neema ya Mungu ikinifunika, hata majaribu nitapenya,
Hata watu watainuka, nitapenya tu.
hata watu watainuka, nitapenya, hata watanizuia, nitapita katikati yao.
Hata watanizuia, nitapita katikati yao. Kwa nini? Neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako ni special kwa ajili yako.
Ndio. Amina.
Ndio maana yake unaona neema ya Mungu kwa watu huwa hazifanani. Sema amen.
Amen.
Neema ulionayo wewe na alionayo mtu mwingine haziwezi kufanana.
Amen.
Kuna mtu ana neema kwenye eneo la biashara, ukijaribu kushindana naye hautaweza kufanikiwa. Kuna mtu ana neema kwenye huduma, ukijaribu kushindana naye hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo neema ya Mungu kwenye maisha ya watu ama kwenye maisha yako huwa haina, ama Mungu akiiachilia huwa haina kipimo kwenye maisha yako. Sema amen. Ni special. Mwambie mwenzako neema ya Mungu leo ikawe special kwa ajili ya maisha yangu. Mwambie mwenzako neema ya Mungu leo ikawe special Kwa ajili ya biashara yangu. Mwambie mwenzako neema ya Mungu leo ikawe special leo kwa ajili ya familia yangu. Mwambie neema ya Mungu leo ikawe special kwa kile ambacho nakifanya.
Special. Kwa kile ambacho unachokifanya.
Sema amen.
Amen.
Kitu special nilisema ni kitu ambacho kinaandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Sema amen. Na hakiwezi kufanana na mtu mwingine.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amen.
Hata neema ikiwa ni special kwa ajili yako, maana yake iliandaliwa kwa ajili ya maisha yako na haiwezi kufanana na mtu mwingine.
Ndio. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo watu wenye neema sio watu wa kawaida, ama mtu ambaye neema ya Mungu imemfunika, huyo sio mwenzako.
Amen. Amina. Amen.
Huwezi kupambana naye, huwezi kushindana naye, huwezi kubishana naye.
Amina.
Na watu wengi ambao neema ya Mungu imewafunika, hata wakati wa vita huwa wananyamazaga tu kimya.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako kimya ni jibu.
Kimya ni jibu.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako tena kimya ni jibu.
Kimya ni jibu.
Yes, unajua kuna mtu anaweza akaona kwamba tukishindana ndo anaweza akafanikiwa, lakini mtu anayekaa kimya ni mtu mbaya kuliko anayezungumza na wewe. Sema amen.
Amina.
Mtu anayekaa kimya ni mbaya kuliko yule anayekufuata kukueleza. Sema amen.
Amen.
Ukiona unashindana na mtu amenyamaza, achana naye. Sema amen.
Amen. Amina.
Ukiona unabishana na mtu amenyamaza, achana naye. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu gani? Nakufundisha ukimtazama Yusufu. Yusufu alikuwa na neema ya Mungu, tena neema haikuwa ya kawaida. Biblia inasema neema ya Mungu vile vile ilikuwa imemfunika yule Yusufu. Lakini Yusufu pamoja na ile neema kumfunika, lakini maisha aliyokuwa nayo Yusufu hayakuwa maisha ya kawaida. Yalikuwa maisha tu ya kawaida, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mchunga kondoo. Lakini pamoja na kuchunga kwa Yusufu kondoo, kuna kitu Mungu aliweka ndani yake na kuna neema alikuwa anatembea nayo. Sema amen. Kwa hiyo tunakuja kuona vita ya ndugu wa Yusufu inapoinuka kwa Yusufu, hakuna mahali Yusufu alishindana nao. Walipotaka kumuua, hakuna mahali Yusufu alishindana nao. Walipomuweka gerezani, hakuna mahali Yusufu alishindana nao. Walipomuuza, hakuna mahali Yusufu alishindana nao.
Amina. Amen.
Yusufu alijua kitu kimoja, neema ya Mungu imenifunika.
Amina. Amina. Amina.
Na kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, yeye alinyamaza kimya. Maadui zake wakainuka, lakini yeye alinyamaza kimya. Na mimi ninasema nini? Neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, hata maadui wakiinuka, neema yake itakufunika. Hata wakikusema vibaya, neema yake itakufunika. Hata wakikukatisha tamaa, neema yake itakufunika. Hata wakikuchafua, neema yake itakufunika. Hata wakikuongelea mabaya, neema yake itakufunika. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayeshindana na maisha yako, yeyote yule anayepigana na maisha yako, ninasema kama nabii, neema ya Bwana, neema ya Mungu ninayemwabudu iwe juu ya maisha yako, ikufunike tena, ikufunike tena. Anayepigana na wewe hataona neema ya Mungu ikiwa juu yako. Anayepigana na wewe hataona neema ya Mungu wangu ikitenda kazi juu ya maisha yako. Mtu mwenye akili aseme yes. Ha, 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 ha. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, wewe sio mtu wa kawaida.
Ndio. Amina.
Hata kama watakupiga vita, wewe jua neema ya Mungu imekufunika. Usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, kwa sababu upo hapo kwa kusudi, na kwa sababu wengine hawajui upo kwa kusudi, watakupiga vita, watakusema vibaya, watakuchafua, lakini Mungu akikuweka mahali kwa kusudi, neema yake itakufunika. Sikiliza nikwambie, ofisini kwako upo kwa kusudi, biasharani kwako uko kwa kusudi, kazi unayoifanya upo kwa Kusudi hata maadui wakiinuka, neema yake itakufunika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unapigwa vita unalia kwa sababu hujui. Sema amen. Leo nataka niseme ili uweze kujua. Sema amen. Neema ya Mungu ikitembea pamoja na wewe, hata wainuke watu 100, neema yake itakufunika tu.
Amina.
Hata wakupige vita, Mungu hataweza kukaa mbali na wewe, neema yake itakufunika tu. Kwa hiyo neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako, hakuna mtu anayeweza kushindana na wewe. Hakuna madhabahu inayoweza kushindana na wewe. Hakuna mchawi anayeweza kushindana na wewe. Hakuna magonjwa yanayoweza kushindana na wewe. Hakuna laana inayoweza kushindana na wewe. Hakuna roho inayoweza kushindana na wewe. Neema yako ya Mungu ikikufunika, wewe utaendelea kupenya tu, wewe utaendelea kung'aa tu, wewe utaendelea kufanikiwa tu, wewe utaendelea kutofautishwa tu. Kwa sababu ya nini? Neema yake imekufunika.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna mahali Mungu anakuweka, lakini anakuweka kwa kusudi. Sema amen. Sema amen. Kuna mahali Mungu anakuweka, lakini upo kwa kusudi.
Amina.
Lakini watu ambao hawajui ama wajui Mungu ama kumwelewa Mungu, wanaweza wakajua upo mahali kwa kubahatisha. Sikiliza nikwambie, neema ya Mungu kwenye maisha yako nimesema ni special kwa ajili yako na sio kitu cha kubahatisha. Na mahali ambapo ulipo upo kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo hata vita vikiinuka, ile neema ambayo Mungu aliiachilia special kwa ajili yako ndiyo itakayokufunika, ndiyo itakayokupa ujasiri, ndiyo itakayokupa wewe kusonga mbele. Hata kama ndugu watainuka, hata kama jamii itainuka, hata kama watakusema vibaya, wewe ukiwa magotini, mwambie Mungu, pamoja na haya, neema yako inifunike. Mungu wa Yusufu alipoinuka, Yusufu alinyamaza kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu ya maisha yake. Sikiliza nikwambie, yamkini uko mahali hapa, ndugu wako kinyume na wewe, rafiki wako kinyume na wewe, wana majirani wako kinyume na wewe, lakini nasema nini? Neema ya Mungu wangu iwe juu ya maisha yako. Kwa yoyote yule aliye kinyume na biashara yako, aliye kinyume na kazi yako, aliye kinyume na huduma yako, aliye kinyume na watoto wako, anajua anapigana na wewe, kumbe neema ya Mungu imekufunika. Neema ya Mungu ikikufunika, hata wakishindana hawataweza kushinda, hata wakiinuka hawataweza kufanikiwa, hata wakikukatisha tamaa, wewe endelea kusonga mbele, kwa sababu neema zungumza kinyume na wewe, neema ya Mungu inakuwa juu.
Ndio.
Walipozungumza kinyume na Yusufu kwamba alipopewa ile kesi ya ubakaji, Biblia inasema neema ya Mungu ikawa juu ya Yusufu. Kwa hiyo Yusufu alipokwenda gerezani, Biblia inasema wala mkuu wa gereza akutazama kosa lililoletwa kwa ajili ya Yusufu. Kwa nini? Neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu ama ilimfunika Yusufu. Kwa hiyo neema ya Mungu ikikufunika, madhaifu yako yataonekana na watu wengine, lakini Mungu atayaficha madhaifu yako. Mungu atakukumbatia. Neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, wakitazama madhaifu wataendelea kuyatazama, lakini wewe utaendelea kusonga mbele na Mungu. Neema ya Mungu ikikufunika, wewe sio mtu wa kawaida. Sema amen. Mwambie mwenzako mimi.
Mimi.
Mwambie mwenzako mimi si mtu wa kawaida.
Mimi Si mtu wa kawaida.
Mwambie mwenzako tena, mimi si mtu wa kulia.
Mimi Si mtu wa kulia.
Mwambie mimi, neema ya Mungu imenifunika.
Mimi neema ya Mungu
Wangapi wanaamini neema ya Mungu iko pamoja na wao?
Amina.
Sema amen.
Amina.
Hebu jipigie makofi kama neema ya Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Sauli alikuwa akimuona Goliati, Biblia inasema walikuwa wanakimbia wote, wanakimbia wote. Lakini Kadaudi kalikuwa kameenda kupeleka chakula na kalikuwa kameacha kondoo wengi huko kwenye machunga. Alipofika pale akakutana na ndugu zake. Ndugu zake akamwambia, unafuata nini huku na wale kondoo umemwachia nani? Kwa hiyo Daudi alionekana ni mtu wa kuchunga kundi, kuchunga kondoo. Kilichokuwa ndani yake hakikuonekana, ama ile neema ambayo ilikuwepo pamoja na Daudi haikuonekana. Lakini wakati wanakimbia, Daudi anamwambia Sauli asizimie mtu kwa ajili ya huyu, mimi nitapigana naye. Kwa nini Daudi alikuwa anawaambia wasizimie mtu yoyote kwa ajili ya huyu Mfilisti? Kwa sababu ya neema, kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya kibali. Neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, hata kama kuna Goliati kwenye biashara yako ameinuka na mapembe, lazima upenye tu kwa jina la Yesu. Hata kama kuna Goliati ameinuka kwenye huduma yako, lazima upenye kwa jina la Yesu. Hata kama kuna Goliati ameinuka kwenye sehemu unayoishi, lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako haina kipimo.
Ndio. Amina.
Mwambie mwenzako, neema ya Mungu haina kipimo.
Neema ya Mungu haina kipimo.
Mwambie tena, neema ya Mungu kwenye maisha yangu
Neema ya Mungu kwenye maisha yangu huwa haina kipimo.
huwa haina kipimo. Kwa hiyo unapopigana na mtu lazima ujue kwamba ninapigana na nani. Sema amen.
Amina.
Usipigane vita tu kama mtu asiyekuwa na akili. Unajua kuna watu kwenye maisha wako na agano na Mungu. Sema amen. Kuna watu wako na agano na Mungu. Sikiliza nikwambie Kiswahili kigumu. Kuna watu ambao katika hii dunia wako na agano na Mungu, na hata kama wakajikuta wamemkosea Mungu, mbingu lazima zitawatambua tu, kwa sababu wako na agano. Sikiliza nikwambie, mtazame Musa, mtazame Daudi.
Ndio.
Daudi kuna mambo alikosea, alimkosea Mungu, lakini kwa sababu ya agano, kwa sababu ya neema, zile mbingu zilikuwa zinamjua tu Daudi na sio mtu mwingine.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ninakutangazia mbingu zikujue na wewe kwa jina la Yesu. Hata kama madhaifu yako yameonekana, mbingu zikutambue kwa jina la Yesu. Hata kama wanainua vita dhidi yako, mbingu zikutambue kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu amewakusudia mbingu hata kama wamekosea.
Amen.
Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani kuna watu huwezi kushindana nao. Yaani huwezi. Yaani ukijaribu kushindana nao, Mungu anaweza akashughulika na wewe. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Maana yake wako kiagano, Mungu amewakusudia. Hata kama nini kitokee, Mungu atazame hiyo. Anajua huyu mtu nimetoka naye mbali. Sema amen.
Amina.
Nitakupa andiko na hiyo andiko itakuweka tu sawa sawa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako sio kila mtu wa kupigana naye.
Sio kila mtu kupigana naye.
Mwambie sio kila mtu wa kushindana naye.
Sio kila mtu kushindana naye.
Mwambie mwenzako muogope unayeshindana naye, alafu ashindane na wewe.
Muogope unayeshindana naye alafu ashindane na wewe.
Muogope unayepigana naye, alafu apigane na wewe.
Muogope unayepigana naye alafu apigane na wewe.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unayeshindana naye alafu ashindani na wewe, muogope. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana yake nimesema kuna watu Mungu amewakusudia mbingu, hata nini kitokee, mbingu zinawatambua.
Amina.
Hata nini kitokee, mbingu zinawajua.
Amina.
Yaani ndivyo walivyozaliwa, ndivyo walivyokusudiwa. Hata nini kisemwe, mbingu zinawatambua. Sema amen.
Amina. Amen.
Sasa kuna watu hawajui, maskini. Anayeshindana na wewe hajui, anayepigana na wewe hajui, anayekuvunja moyo hajui, anayekutupia mawe hajui. Kuna vita nyingine hautapigana wewe, na kuna vita nyingine usimsaidie Mungu kupigana. Wewe vita ikiinuka, we nyamaza. Mwambie Mungu, mwambie mwenzako kunyamaza ni hekima.
Kunyamaza ni hekima.
Mwambie tena kunyamaza ni hekima.
Kunyamaza ni hekima.
Yaani kunyamaza ni hekima. Kwa hiyo unaposhindana, Lazima ujue, je, ninayeshindana naye ni nani? Je, nitashinda? Na nisiposhinda nini kitatokea? Haleluya. Haleluya. Kuna ushuhuda mmoja niliwahi kukupa siku moja, nikakwambia kuna kijana mmoja alikuwaga huko Nairobi, na yule kijana alikuwa maisha yake ni duni. Sema amen. Na kwa sababu maisha yake yalikuwa ni duni, kanisa ikamtenga, watu wakamtenga, ndugu wakamtenga, akabaki na mdogo wake. Alizaliwa yeye na mdogo wake, kwa hiyo wakabaki yeye na mdogo wake tu, lakini watu wote wakawatenga. Kwa hiyo hata kama akienda kanisani hawezi kujiona naye ni mmoja wa watu walioko pale kanisani. Yaani anaenda tu kwenye mazingira fulani, hali fulani duni, mazingira duni, kuna vitu ashirikishwi, kuna vitu hawezi kuambiwa na yeye afanye kulingana na mazingira vile yuko nayo. Sema amen. Lakini wale watu hawakujua jinsi wanavyomtenga, sio wanamtenga kwa sababu zao za kimwili, jinsi wanavyomtenga wao, kumbe Mungu alishakumtenga katika ulimwengu wa roho kwa kusudi fulani. Sema amen. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkamtenga mtu, kumbe Mungu alimtenga kwa ajili ya ishu fulani.
Amen.
Lakini nyinyi hamjui. Yule kijana basi akawa anapita kwenye ile hali, lakini kanisa haijui, pamoja wamemtenga, kuna neema fulani kwa huyu kijana, pamoja wamemtenga, lakini neema ya Mungu imemfunika tu. Anaweza akaja kanisani suruali imechanika, lakini neema ya Mungu imemfunika tu. Watu watamsema vibaya na nini, neema ya Mungu imemfunika tu. Siku moja nikasema, akatokea mhubiri kutoka nje. Alikuwa ni mzungu, akawa na mkutano Nairobi wa wiki moja. Akafanya mkutano. Yule kijana anahudhuria tu. Yule kijana anahudhuria tu. Yule kijana anahudhuria tu. Kabla ya mkutano kuisha, imebakia siku mbili, akamwambia yule kijana, akamwambia, we kijana, siku ninapo kabla mkutano haujaisha, ninaomba uonane na mimi. Kanisa zima ikabidi watazamane, kwa sababu walizoea kumtupia nini? Kumtupia nini? Sema mawe.
Mawe.
Hata wewe umezoea kutupiwa mawe. Wewe sema tu mawe.
Mawe.
Wamezoea kumtupia mawe. Mkutano ukaenda, ikafika Ijumaa, Jumamosi, alafu Jumapili, Jumatatu ndo mzungu anaondoka. Baada ya mkutano kuisha, yule mzungu kumbe Mungu alimleta kwa kusudi. Na pale mahali ambapo kijana alipokuwepo, kijana alikuwepo kanisani kwa kusudi. Sema amen. Japo watu walimpiga mawe, lakini mawe hayakusababisha yeye aondoke kwenye kanisa. Akakaa kwa kusudi. Akajua nipo kwa kusudi. Haya mawe yanayopigwa, kuna neema imenifunika. Na kama kuna neema imenifunika, kuna siku maisha yangu yatabadilika. Kwa hiyo akatulia pale. Mzungu akamwambia siku ya Jumapili, nimefundisha hapa Nairobi ndani ya wiki moja semina. Na wakati nikiwa Amerika, Mungu alinionyesha kuna watoto nitakutana nao, maisha yao sio mazuri. Na mimi nimekuwa mtumishi zaidi ya miaka kama 40. Nimekuwa mtumishi. Akataja sehemu huko Marekani ambazo alishawahi kufanya huduma na nje ya Marekani. Akataja sehemu nyingi sana. Akasema lakini Mungu hakunijalia kuwa na mtoto kwenye maisha yangu. Hawa vijana niliowakuta wawili, Mungu ameniambia ndio watoto wangu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kanisa zima walitazamana hivi. Lakini tayari mzungu akawaambia, ninapoondoka kuna maelekezo nitaacha kwa ajili ya kwenu. Mzungu akaacha maelekezo. Yule kijana akapelekwa shule akasoma pale Nairobi kama siku kadhaa, miezi kadhaa, English ikamkaa vizuri kichwani, pamoja na mdogo wake wakapelekwa Marekani.
Wakakaa Marekani. Kile kitu kilichokuwa ndani ya yule kijana kikaanza kutokea. Kumbe alikuwa na huduma kubwa sana. Kile kitu kikaanza kutokea, akaanza kutumika chini ya yule baba kwa unyenyekevu. Katumika sana, katumika sana, mpaka imefika mahali akawa mhubiri mzuri, yuko chini ya yule baba. Baada ya miaka kwenda, uzee ukaenda kwa yule baba. Mungu akamuita. Kabla ya Mungu kumuita, akamilikisha yule kijana ile mali na kila kitu na huduma na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Yule baba akafa. Sema amen. Mkutano wake wa kwanza alialika ile kanisa ambao walikuwa wanampiga mawe. Sema amen. Ndio mkutano wake wa kwanza alialika ile kanisa waliokuwa wanampiga mawe.
Amina.
Akawaambia hivi, ninawaalika kwenye mkutano, gharama ya ndege itakuwa juu yangu, hoteli ni juu yangu, mahali pa kulala wiki nzima ya mkutano itakuwa juu yangu, na siku mnaondoka gharama zote zitakuwa juu yangu. Sema amen. Na kuuliza wewe unayempiga mtu vita usiyemjua, na kuuliza wewe unayepigana na mtu ambaye haujui wewe yeye ni nani.
Amina.
Sasa siku ili kanisa walipoenda kule Marekani, ama siku mtu ambaye anakupiga vita anakutana na wewe kwenye nafasi ambayo ni bora kuliko ile uliyokuwa nayo, atakutazama kwa jicho la namna gani? Sema amen. Kwa hiyo nataka nikufundishe nini? Usipigane na mtu usiyemjua. Kuna watu ambao neema ya Mungu imewafunika, hata kama ukainuka na kusema mambo mabaya ama kuwa kinyume na yeye, maneno yako hayasababishi yeye asifike pale mahali Mungu anataka afike.
Amina.
Maneno yako hayatasababisha yeye kuto kufika kwenye kusudi ambalo Mungu alilikusudia afike. Neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, hata kama wakikuchelewesha, watakuchelewesha tu, lakini lazima ufike kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwambie mwenzako, utanichelewesha lakini huwezi kunizuia, kwa sababu neema ya Mungu imenifunika.
Chelewesha. Lakini huwezi
Muonyeshe ishara, neema ya Mungu imenifunika.
neema ya Mungu imenifunika.
Mwambie utanichelewesha tu, lakini kunizuia huwezi, kwa sababu neema ya Mungu iko juu ya maisha yangu.
Nichelewesha tu, lakini kunizuia sababu neema ya Mungu iko juu ya
Kama ni kweli, jipigie makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, sema amen. Nimesema kuna watu Mungu amewakusudia mbingu, hata kitokee nini, hata kitokee nini, mbingu zimeandaliwa kwa ajili yao. Hata kisemwe nini, mbingu zimeandaliwa kwa ajili yao. Hata mambo gani yatokee, mbingu zimeandaliwa kwa ajili yao. Ndio maana yake pamoja na Musa alipasua amri 10 za Mungu, lakini Biblia inasema Musa alipokufa mpaka leo hakuna mtu anayejua kaburi la Musa mahali lilipo mpaka na kesho. Maana yake huyu mtu alizikwa na Mungu mwenyewe. Sema amen. Yaani kuna watu mbingu hizi zinawatambua hata kama nini kisemwe, mbingu zinawajua. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako usipigane na mtu usiyemjua. Yamkini unamjua kwa jinsi ya mwili,
yamkini unamjua kwa jinsi ya mwili,
yamkini unamjua kwa jinsi ya nje, lakini kwa jinsi ya roho haumjui.
yamkini unamjua kwa jinsi ya roho.
Sema amen. Sema amen.
Amina.
Nataka nikupe kaandiko hapa, ama nikupe andiko ambalo linaweza likakusaidia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hebu soma Mwanzo pale, kitabu cha Mwanzo pale 37. Umefika? Umefika eh?
Ndio.
Nataka uanzie pale, nilikuwa nataka nikukimbize mpaka kwenye mstari wa Wa 5, lakini ngoja usome mstari wa kwanza, tuone kwanza maisha, alafu baada ya kuona maisha, alafu tuone ndoto, alafu tukishaona ndoto, alafu tuone neema ile jinsi inavyokuwa inatenda kazi kwenye maisha ya mtu. Sema amen.
Amina.
Hebu tuende kwenye maisha. Soma Mwanzo 37 na mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake,
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake. Baba yake Yakobo unamfahamu? Alikuwa ni nani? Kanisa, baba wa Yakobo alikuwa ni nani?
Isaka.
Alikuwa ni Isaka. Kwa hiyo Yakobo akasafiri katika nchi aliyokaa baba yake. Endelea mbele kidogo.
Katika nchi ya Kanaani.
Katika nchi ya Kanaani.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Na nchi ya Kanaani ndo nchi ambayo Ibrahimu alikaa. Soma mstari wa
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake na baba yake yake.
Na wana wa Zilpa wake wa baba. Sikiza pointi yangu.
Yusufu akamletea
Yusufu akamletea baba yao habari zao Ni habari zipi sasa Yusufu alipeleka kwa baba yake ambazo zilikuwa mbaya?
baba yao habari zao mbaya mbaya.
Yusufu akapeleka taarifa mbaya kwenye ile familia. Yusufu akapeleka habari zao mbaya kwenye familia yake. Wewe unafikiri kwa nini leo kuna watu wamechukiwa kwenye maisha yao? Au kuna familia, wewe unafikiri kwa nini kuna familia ambazo kuna ndugu ambao wametengwa kwa sababu walipeleka taarifa za ukweli, alafu kwa sababu hawataki kuambiwa zile taarifa za ukweli ndio zimesababisha vile umekataliwa. Kuna watu wamekataliwaga kwenye amekataliwa kwenye ukoo, amekataliwa kwenye familia, amekataliwa kwenye kanisa, amekataliwa mahali popote kwa sababu alipeleka taarifa ambayo ni ya kweli. Sema amen.
Amen.
Yusufu alipeleka habari zao
Mbaya.
mbaya, na hasa habari mbaya ni Mungu alimfunulia. Yusufu akaenda akawaambia ndugu zake, bwana, kuna jambo hili na kuna jambo hili. Sema amen. Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Yusufu aliwapeleka habari zao mbaya, ikawaje?
Basi Israeli akampenda Yusufu
Pamoja na habari mbaya, lakini baba akampenda yule kijana kuliko wanawe, kwa sababu kwanza alikuwa ni nani?
kuliko wanawe wote. Wote. Ni mwana wa uzee wake.
Ni mwana wa uzee.
Akamfanyia kazi ndefu.
Akamtengenezea kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda Yusufu kuliko sisi.
baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote,
Ikawaje?
Wakamchukia.
Wakafanyaje?
Wakamchukia.
Wakamchukia.
Wala.
Na leo kuna watu wanachukiwa kwenye familia zao, wanachukiwa kwenye jamii zao, wanachukiwa kwenye kazi zao, wanachukiwa kwenye biashara wanazozifanya, wanachukiwa mahali popote.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Lakini wewe usiangalie kule kukuchukia, angalia neema ya Mungu ikitembea pamoja na wewe.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Pamoja watakuchukia, wewe mwambie Mungu neema yako inifunike.
Amina.
Pamoja watakusema, wewe mwambie Mungu neema yako inifunike.
Amina. Mwana wa uzee wake.
Yes.
Akamfanyia kazi ndefu.
Yes.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Hey. Hey.
Wakamchukia.
Eh.
Wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Kwa kuchukiwa hujaanza wewe. Alianza Yusufu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako hujaanza leo kunichukia mimi.
Hujaanza leo kunichukia mimi.
Ilianza kwa Yusufu.
Ilianza kwa Yusufu.
Hata Yesu alichukiwa.
Hata Yesu alichukiwa.
Kwa hiyo sio kitu kigeni.
Kwa sio kitu kigeni.
Ukichukiwa leo ni kitu kigeni kwenye maisha yako?
Hapana.
Ni kitu kigeni?
Hapana.
Hata Yusufu alichukiwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini hatutazami mtu anakuchukia kwa ajili ya nini.
Ndio.
Sisi tunatazama neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yako, inayotenda kazi kwenye maisha yako, Inayosababisha wewe uvuke mahali fulani.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Hicho ndo kitu kinachohitajika.
Amina.
Lakini kuchukiwa, hakuna mtu ambaye hana adui kwenye maisha yake.
Amina.
Hebu ambaye hana adui hapa anyoshe.
Amina.
Ambaye hana adui kabisa. Anasema mimi sina adui kwenye maisha yangu. Nyosha. Kila mtu ana adui yake. Sema amen. Naomba anyooshe mtu ambaye hana vita kwenye maisha yake. Mwambie mwenzako kila mtu ana vita yake.
Kila mtu ana vita yake.
Ila vita zinatofautiana.
Kila vita zinatofautiana.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yusufu akapeleka taarifa mbaya kwa baba yake. Biblia inasema Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, kwa sababu alikuwa ni mwana wa uzee.
Wote.
Endelea.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Ehe. Ndio. Mwana wa uzee akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Endelea. Wakamchukia. Hawakusema na Yusufu kwa amani. Ndugu zake walimchukia, wala hawakusema na Yusufu kwa amani. Lakini Yusufu pamoja na ndugu zake kumchukia, alijua neema ya Mungu iko pamoja na mimi.
Amina.
Neema ya Mungu imenifunika. Na wewe unayechukiwa, ninakuombea neema ya Mungu ikufunike leo.
Amen. Amen. Amina.
Ifunike maisha yako.
Amen.
Ifunike kazi zako.
Amen.
Ifunike huduma yako.
Amina.
Ifunike biashara yako.
Amen.
Ifunike watoto wako.
Amina.
Ifunike mipango yako.
Amen.
Neema ya Mungu ikiwa juu yako, wewe si mtu wa kawaida.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Endelea kidogo.
Mstari wa 5.
Watano sasa.
Yusufu akaota ndoto.
Yaani unajua Yusufu anachukiwa, lakini kwa sababu Mungu kuna kitu ameweka ndani yake, anazidi tu kusema naye. Azidi tu kusema naye. Biblia tunaona huku mwanzo inasema Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Ndugu zake, baba moja, mama moja, lakini Yusufu akachukiwa na wale ndugu. Sema amen. Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao wanampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa hiyo maisha ya Yusufu yakawa ni vita. Mwambie mwenzako, pamoja maisha yangu ni vita
Pamoja maisha yangu ni vita toka utoto wangu, lakini nashukuru Mungu, neema yake imenifunika.
toka utoto wangu, lakini nashukuru Mungu, neema yake imenifunika. Sema amen.
Amina.
Ninakuombea uishi kwa neema ya Mungu.
Amen.
Usiishi kwa maneno ya watu.
Amina.
Ishi kwa neema ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasemaje?
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari,
Ehe. Yaani Yusufu akaota ndoto tena, pamoja na ndugu zake wakamchukia, lakini akawapa habari.
nao.
Sikiliza nikwambie, Yusufu ameota ndoto pamoja na ndugu zake wanamchukia, lakini akawapa habari. Upokee habari kwa watu wanaokuchukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikiwa juu yako, utapokea habari kwa watu wanaokuchukia.
Amina. Amen. Amina.
Hata kama wanakuchukia, utapokea habari kwao.
Amina. Amen.
Na ukipokea habari kwao, ukipokea habari kwao, hiyo vita unaenda kushinda zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Yes, yes.
Sema amen.
Amina.
Yusufu akaota ndoto, alafu akawapa ndugu zake habari. Biblia inasema ndugu zake wakafanyaje?
Nao wakazidi kumchukia. Wakazidi kumchukia.
Kuchukia mtu unakuaga kumbe kupo kwa kiwango. Sema amen.
Amina.
Unaweza ukamchukia, lakini ukipewa tena habari ukazidi kufanyaje? Yaani akaongeza kiwango cha kumchukia. Wanaoongeza kiwango cha kukuchukia wameongeza kiwango cha wewe kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanaoongeza kiwango cha wewe kukuchukia wameongeza kiwango cha wewe kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Chuki Maisha ya mtu. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo anayeongeza kiwango cha kukuchukia ameongeza kiwango cha wewe kuanza kuona mafanikio yako, cha wewe kufanikiwa. Kwa hiyo nataka tuseme Yusufu alipochukiwa, hatima ya Yusufu ilikuwa katika eneo gani? Katika baraka ama katika laana?
Katika baraka.
Kwa hiyo chuki za ndugu wa Yusufu ziliongeza mafanikio kwa Yusufu.
Amina.
Ziliongeza baraka kwa Yusufu.
Amen.
Ziliongeza neema ya Mungu kwa Yusufu. Kwa hiyo chuki nyingine zinasababisha neema ya Mungu izidi kuwa kubwa kwenye maisha yako. Neema ya Mungu izidi kukufunika kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani chuki nyingine inasababisha neema ya Mungu izidi kuwa kubwa kwenye maisha yako.
Amina. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Unanielewa kweli?
Amina.
Unanielewa kweli?
Amen.
Sema nakuelewa.
Nakuelewa.
Unanielewa?
Ndio baba.
Sema amen.
Amina.
Hebu soma kaandiko kwa Yusufu tena, namba 5.
Yusufu akaota ndoto.
Yes.
Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Unaona hawa ndugu walianza kumchukia Yusufu, ila Yusufu alikuwa hana shida nao. Mwambie mwenzako, pamoja unanichukia, mgeukie.
Jana unanichukia.
Mwambie mimi sina shida na wewe.
Mimi sina shida na wewe.
Mweleze tena, pamoja unanichukia, lakini mimi sina shida
Pamoja na unanichukia, na wewe.
Nikisikia jambo lako baya nitakueleza.
Jambo lako baya Nitakueleza. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwani Yusufu alipopewa taarifa ambazo si nzuri kwa wale ndugu, aliwaficha?
Hapana.
Kaenda akawaambia, ndugu zangu jamani, pamoja mnanichukia lakini kuna hili.
Kabisa.
Alafu wakazidi kufanyaje?
Kumchukia.
Kumchukia. Na Yusufu akazidi kufanyaje? Kubarikiwa. Sema amen.
Amen.
Wanaozidi kukuchukia wanazidisha baraka kwenye maisha yako.
Amen.
Wanaozidi kukuchukia wanazidisha mafanikio kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Endelea hapo mstari wa 6.
Akawaambia, tafadhalini.
Akawaambia, tafadhalini, Sikilizeni hii ndoto niliyoiota.
Sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda
Tazama, sikia, tulikuwa tukifunga miganda shambani.
shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Na tazama, miganda yenu Mganda wa Yusufu kusimama katikati pale na miganda mingine ikamzunguka. Katika ulimwengu wa roho wa Yusufu alitengwa. Yusufu hakuwa mtu wa kawaida. Ndio maana unaona mganda wake ulisimama katikati, lakini miganda ile mingine ikazunguka. Na ile miganda iliyozunguka Yusufu ilitokea nini? Biblia inasemaje?
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndugu zake.
Mganda ulisimama katikati. Hujamalizia hapo. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda.
Tazama. Tazama. Sisi tulikuwa tukifunga miganda Shambani.
shambani.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ikazunguka ikainama mbele ya mganda
wangu.
Kanisa, sema sema tazama soma mstari wa 7. Sema tazama tulikuwa tukifunga miganda shambani,
Kumbe
mganda wangu ukaondoka Ukasimama wapi?
mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Na tazama miganda yenu ikazunguka Ile miganda ambayo Yusufu alikuwa anaizungumzia walikuwa ni ndugu wa Yusufu. Ule mganda mmoja ambao ulisujudiwa alikuwa ni Yusufu mwenyewe. Sema amen.
Amina.
Maadui zako watakusujudia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Kwa nini Yusufu alitengwa? Neema ya Mungu iliyokuwa imemfunika Yusufu ndiyo iliyomtenga na wale ndugu zake. Sijui kama unaelewa. Neema ya Mungu iliyokuwa kwa Yusufu Ndio iliyomtenga na wale ndugu zake, yaani ndio iliyomtenga. Kwa hiyo kama ilimtenga, Mungu akampa ile taarifa. Ile taarifa ni Mungu alikuwa anasema na Yusufu, angalia, tulikuwa shambani tukifunga miganda, ghafla mganda wangu ukasimama katikati ya miganda yenu, na miganda yenu ikazunguka mganda wangu, alafu miganda yenu ikasujudia mganda wangu. Watu wenye neema ya Mungu sio watu wa kawaida.
Ndio. Amina.
Hata ukiwapiga vita, kuna mahali itafika utawasujudia kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Watakupiga vita, lakini kuna mahali watafika watakupigia saluti, watakusujudia, watanyoosha mikono juu, watashindwa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen. Sema amen. Tunaona Yusufu ilifika mahali ndugu wakamsujudia. Ile miganda anayosema Yusufu walikuwa ni ndugu zake waliokuwa wamemchukia, waliokuwa wanampiga vita, lakini ashukuriwe Mungu, neema ya Mungu ikawa juu ya Yusufu kwa muda mrefu ama kwa miaka mingi.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Endelea mwanangu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Ndugu zake wakamwambia nini? Je, Ehe.
Nawe utatutawala sisi?
Ehe.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Ehe. Basi. Chuki kati ya ndugu wa Yusufu na Yusufu haikusababisha neema ya Mungu iondoke kwa Yusufu. Chuki ya Yusufu, ya ndugu wa Yusufu kwa Yusufu haikusababisha neema ya Mungu iondoke kwenye maisha ya Yusufu. Kwa hiyo chuki kwa watu waliokuzunguka, chuki kwa majirani waliokuzunguka,
Ndio. Ndio.
naiondoa. Na wewe mwanamke ondoka. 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 Yes, ondoka. Hata kama utazunguka nyuma ya tumbo, nyuma ya mgongo wake. Ondoka. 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 Tomoka, ondoka. Tomoka, ondoka. Nalibariki tumbo sasa. Nalibariki tumbo kwa mara ya kwanza. Mtoto wako ni yuko wapi? Umekuja na nani?
Mimi iko mtoto wangu hapa amekuja naye.
Yuko wapi?
Iko hapa.
Niko naye.
Ni mamako?
Ndio, ni bibi yangu.
Ni bibi mzaa nani mama?
Hapana, nilimkuta tu kwenye boma akawa amenisaidia.
Ah. Aya, na leo Mungu atamsaidia.
Amen.
Amina.
Kaa mama yangu, kaa nitakuombea. Sema amen kanisa.
Amina.
Tumefika mstari wa 21.
Ndio.
Naomba usome Mwanzo 39 1 hadi 5. Soma hapo.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwao,
Akida wa Farao akafanyaje? Mkuu wa askari akafanyaje? Mtu wa Misri akafanyaje? Akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Kwa sababu neema ya Mungu ikikufunika, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Sema amen.
Amina.
Neema ya Mungu. Mama, kuanzia hapa kushuka na kuanzia hapa kupanda, kuanzia hapa kushuka, kuanzia hapa kupanda. Ninaona itakupata hali hii. Nisikize vizuri. Hali hii itakupata au itakutokea kama kusikia vitu vinatembea, yani kama vitu vinatembea, ila kuanzia hapa kushuka.
Kama vitu vinatembea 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 vinatembea, lakini utasikia kwa kasi, alafu vingi, yani vingi, ila kuanzia hapa kushuka na kuanzia hapa kupanda, ninaona mzinga wa nyuki kuanzia hapa kupanda, lakini kuanzia hapa kushuka ninaona siafu kuanzia hapa kushuka, kuanzia hapa kushuka hivi. Lakini hawa siafu ninapowaona kuanzia hapa kushuka na ninapoona nyuki kuanzia hapa kupanda, ninawaona wamama moja, mbili, tatu. Alafu hao wawili ni kama watu ambao hawapo duniani, hawapo duniani. Alafu huyu mmoja ni kama yupo. Toka wiki imeanza mpaka tunafika Jumapili, umesikia hali kama vitu vinatembea kwenye mwili wako?
Kuanzia kwenye moyo kuna kitu kinatembea kama kaa la moto, inatoka kwenye moyo kama kaa la moto, linakuja kwenye chembe ya moyo, napandisha juu kifuani mpaka kwenye koo kama kaa la moto.
Na kuanzia hapa kushuka
Nachoka miguu.
Unachoka miguu wewe?
Ndio.
Kuanzia hapa kushuka.
Ndio.
Naona vitu vinatembea. Na hivi vitu vinavyotembea ndivyo vinafanya uchoke. Lakini kuanzia hapa naona kitu kama mzinga umekuvaa hivi.
Ndiyo baba, kweli hilo nasikia vibaya sana.
Siafu inawakilisha uharibifu. Kwa maana kuanzia hapa kushuka. Kuanzia hapa kupanda, nyuki inawakilisha vita. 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 Ila wanyuki yaani ni picha ninayoitazama hapa ni kama naona kwenye video. Yaani naona, yaani nakuona, yaani nakuona jinsi unagaragazwa na nyuki. Hapo, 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 hapo. Alafu inafika mahali unanyamaza kimya, yaani ni kama mtu kafa. Simama wewe dada kule nyuma mwisho. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Naishi wapi? Wewe ndio umekuja na mume wako?
Ndio.
Nilimwambia kuhusu ile kelele ya masikio.
Ndio, amepona, yuko kazini.
Kwani ameshapata shida tena?
Hapana.
Yuko vizuri?
Ndio.
Sema moja.
Moja.
Mbili.
Mbili. Tatu.
Ndani ya miezi 3 kuna jambo la baraka linatokea kwenye nyumba yako.
Amina.
Kuanzia mwezi huu. Miezi 3.
Amina.
Unasikia? Ndani ya miezi 3 kuna jambo la baraka linatokea, ama kuna taarifa nzuri utaipokea. Lakini naona ni kule kwa mume wako kule.
Amina.
Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye kazi yake. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 kuna Sasa ukitoka kanisani na siku zinaendelea, omba. Ndani ya miezi 3 kuna jambo Mungu anaenda kulitengeneza, lakini ni jambo la baraka.
Amina.
Umeelewa? Simama wewe dada mwenye nguo ya bluu yote. Unaendeleaje mama? Unaitwa nani?
Naitwa Tumikia.
Tumikia yeye. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya ukaguzi, compliance officer.
Na?
Nafanya kazi ya ukaguzi kwenye nani ya kampuni ya mikopo.
Ah, unaishi wapi?
Hapa.
Ndio unaishi pale?
Ndio.
Ah, mimi nimekusahau bwana. Naona Mungu amekupendezesha zaidi.
Amina.
Ninaona hivi. Ninaona unakwenda. Unakwenda, unakwenda, unakwenda. Alafu naona unatembea mahali pazuri sana.
Amen.
Yaani naona unatembea mahali pazuri.
Amen.
Yaani naona unakwenda. Naona unakwenda, naona unakwenda. Naona unakwenda. Naona unakwenda. Alafu naona unafika mahali, wakati unatembea unafika mahali unakuta daraja. Alafu kuta daraja, alafu ile daraja unalipita. Alafu ukipita daraja ninaona unakutana na jangwa. Na jangwa. Na jangwa. Ninaona mwaka huu, sasa mwaka huu utatembea kwenye neema, kwenye eneo la uchumi.
Amen.
Utatembea kwenye neema.
Amen.
Utatembea kwenye neema. Lakini usipokuwa makini, na wakati unatembea kwenye hiyo neema, kuna sehemu Mungu ambazo atakuvusha. Mungu mwenyewe atakuvusha. Ndio maana lile daraja naona unavuka kwenye daraja inayokupata wachawi kwa maisha yako. Lakini nitakuelekeza nini ufanye. Na baada ya kukuelekeza kuna mahali utavuka.
Amina.
Naomba ukae. Sema amen kanisa.
Amen.
Hata nimalizie alafu nikuombee. Sema amen.
Amen.
Mwanzo 39:1-5 umesoma eh?
Bado sijamalizia.
Malizia mwanangu.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa
Akafanyaje? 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 Akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli Waliomleta huko.
waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa.
Na Yusufu.
Mungu kuwa pamoja na wewe ni ile neema ambayo ameiweka kwako, inamsababisha atembee na wewe. Bwana akawa pamoja na Yusufu, akafanyaje?
Naye akastawi.
Akastawi. Maana yake Yusufu akafanikiwa. Neema ya Mungu ikiwa juu yako ama ikikufunika, inasababisha ufanikiwe.
Amina.
Kiuchumi utafanikiwa, kihuduma itafanikiwa, kwenye kazi utafanikiwa, kibiashara itafanikiwa, utachofanya kitafanikiwa, kwa sababu neema ya Mungu ikikufunika inakutofautisha wewe na watu wengine. Sema amen.
Amina.
Endelea kidogo.
Naye alikuwa nyumba ya bwana wake yule Misri.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake Yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bwana akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Anafanikisha mambo yote Yaani watu wenye neema ya Mungu hata kama watakutana na vita watafanikiwa tu.
mambo yote mkononi mwake. Amina. Amen.
Hata kama watasemwa vibaya watafanikiwa tu.
Ndiyo. Amen.
Hata kama watacheleweshwa watafanikiwa tu.
Ndiyo. Amen.
Yusufu alikuwa na vita, lakini Biblia inasema Bwana alipokuwa pamoja na yeye akafanikisha kila kitu kilichokuwa kwenye mikono ya Yusufu.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema mwaka huu ukawe ni mwaka wa mafanikio kwenye maisha yangu.
Mwaka huu ukawe ni mwaka wa mafanikio kwenye maisha yangu.
Hata napitia vitani, lakini nifanikiwe.
Hata napitia Lakini nifanikiwe.
Neema ya Mungu ikikufunika, hata kama una vita utafanikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Malizia
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake.
Yusufu akaona nini? Ehe. Atamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo Yes. Tano.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri
Ikawa tokea wakati alipoweka awe msimamizi juu ya nyumba yake vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya Misri
kwa ajili ya Yusufu.
Watu wenye neema. Yaani sikiliza, tokea wakati huo Mungu alipompeleka Yusufu kwenye nyumba ya yule Misri, nyumba ya Misri ikabarikiwa kwa ajili ya Yusufu. Mtu mwenye neema ya Mungu ama neema ya Mungu imemfunika, akikanyaga kwenye malango ya nyumba yako, hayo malango lazima yatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama kulikuwa kuna laana, mtu wa Mungu ambaye neema ya Mungu imefunika maisha yake, akikanyaga kwenye malango ya biashara yako, hiyo biashara lazima itafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kwa sababu gani? Kuna mtu amekanyaga hapo. Sema amen.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Yusufu alipouzwa kwa Potifa, badala Potifa aone hasara, Potifa akaona faida kwa ajili ya Yusufu. Wewe ukafanyike baraka kwa ajili ya watu wengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Naomba usome mstari wa mwisho wa Samueli wa pili 12 na 12 pale. Samueli wa pili, Samueli wa pili. Hebu fungua Samueli wa pili. Umefika?
Ndio.
Samueli wa pili tayari?
Ndio.
Samueli wa pili, naomba usome kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka 13.
Ndio.
Kuna kitu tunakiangalia. Kuna muda nilisema hivi, unisikilize. Kuna muda nilisema neema ya Mungu ama kuna watu, kuna muda nilisema kuna watu Mungu amewakusudia mbingu hata kama nini kitokee. Sema amen.
Amina.
Mbingu zimewakusudia. Si nilisema hivyo?
Ndio.
Naomba unisomee Samueli wa pili.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi.
Ehe. Nathani alikuwa ni nabii. Sikiliza kwa makini na usome histori kwa makini, maana yake ndo tunaenda nayo kwenye maombi. Ndio tunaenda nayo kwenye maombi. Nyamazisha mtoto. Biblia inasema ndipo Nathani Mungu akamtuma Bwana akamtuma Nathani wapi?
Aende kwa Daudi.
Ehe.
Naye akamwendea.
Naye Nathani nabii akamwendea Daudi akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja.
Akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja wao.
Angalia, Daudi anaulizwa swali la mtego tu na Nathani. Palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao Mmoja wao alikuwa tajiri, Wa pili alikuwa maskini.
Wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana,
Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana. Tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana. Endelea.
Bali yule maskini hakuwa na kitu, Ila
Bali maskini hakuwa na kitu. Maskini hakuwa na chochote, ni mtu wa kudharaulika. Ni kama sasa hivi wewe kama una hali fulani unapitia ya umaskini, utakuwa ni mtu wa kudharaulika. Sema amen.
Amina.
Sema tena, Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Hali ya umasikini inasababisha mtu anadharaulika. Endelea.
Ila mwanakondoo mmoja mdogo, Mstari wa 4.
Ila mwanakondoo mmoja binti. Mstari wa 4.
Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, Tajiri.
Hata msafiri mmoja alipomfikiria nani? Tajiri.
Naye akaacha kutwa.
Naye nini?
Akaacha kutwa mmoja wa kondoo zake.
Akaacha kutwa mmoja wa kondoo Akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake.
Kutwa
Kutwa mmoja wa kondoo zake.
Ndio.
Ehe.
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe.
Au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe.
Ili kumwandalia yule msafiri aliyefikiria.
Ili kumwandalia yule msafiri Aliyefikiria.
Bali
Kwa hiyo mgeni alifika kwa yule tajiri, lakini tajiri badala ya kutoa mfugo mbuzi yake au ng'ombe yake, akaenda akafanyaje? Soma hapo. Bali
alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria.
alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule tajiri Akamwandalia yule mgeni aliyemfikiria. Mstari wa 5.
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana.
Ndipo hasira ya Daudi Angalia Daudi alipowaka na hasira. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya yule mtu.
juu ya mtu yule, Akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo uliyemtendea jambo hili, hakika yake hakika yake atastahili kufa.
Daudi akamwambia yule nabii Nathan, aishivyo Bwana, huyo mtu aliyemtendea aliyetenda jambo hilo, hakika yake hakika yake Anastahili kuuawa. Daudi anasema kama huyo tajiri alikuwa na mali alafu akachukua vile vile yule mbuzi wa yule maskini akamchinjia mgeni aliyemfikiria, kitendo alichokifanya ni kibaya, anastahili kufanyaje?
Kufa.
Kufa. Ehe, Nathan anasemaje?
Naye atamrudishia yule mwanakondoo
Ehe, Daudi anasema anamwambia Nathan, naye atamrudishia huyo mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda nini?
mara nne, kwa sababu ametenda neno hili, Neno hili, na kwa sababu hakuwa na huruma.
Neno hili, na kwa sababu Hakuwa na huruma.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu, mtu huyo.
Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe Yaani huyo mtu unayemzungumzia mimi ni wewe. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Endelea hapo.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli.
Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, Daudi alikutia mafuta Unaona, Daudi alitiwa mafuta awe mfalme. Maanake kuna neema ambayo ilikuwa iko juu ya Daudi. Umeshaelewa?
Ndiyo.
Lakini Daudi kuna dhambi amefanya. Kwa hiyo Nathani alitumwa. Sema amen.
Amina.
Endelea hapo chini.
Nitakuokoa na mkono wa Sauli.
Endelea. Bwana alipaka mafuta. Rudia.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, alikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nitakuokoa na mkono wa Sauli,
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu. Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, alikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, akakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, na ningekuongezea mambo Kadha wa kadha.
nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, nalikuongezea mambo mambo kadha wa kadha. Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Kwa nini umelidharau neno la Bwana
Kwa nini umelidharau neno la Bwana?
Na kufanya
Mungu anasema na Daudi, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana,
na kufanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, na kufanya machoni pake?
Machoni pake.
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, Nawe
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mke wake awe mke wako. Nisikilize, nisikilize, nataka nikufundishe Mungu jinsi alivyo. Sema amen. Daudi wakati alimchukua yule mke wa mtu, Biblia inasema alimchukua mke wa Uria anaitwa Bathsheba. Mke wa Uria anaitwa Bathsheba. Akamchukua Daudi, akamchukua yule mwanamke, alafu akamchukua huyu Uria Mhiti akampeleka vitani. Alipompeleka vitani akauawa. Alipouawa Daudi akamchukua yule mwanamke. Sijui kama unanisikiliza vizuri. Kuna kakitu hapo nataka nikufunulie ama nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo uwe makini sana kunisikiliza. Sema amen.
Sema amen.
Amina.
Ehe, umemchukua Uria Muhiti, rudia hapo.
Kwa nini umeidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
Kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pangu?
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni.
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemchukua mke wake akawa mke wako, nawe umemuua huyu kwa upanga wa wana wa Amoni.
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako,
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani kwako.
kwa sababu
Huyo ni Daudi. Huyo ni Daudi anapewa hiyo taarifa. Nabii amefika kwenye nyumba ya Daudi, anampa Daudi taarifa kwa jambo lililolifanya, upanga hautaondoka nyumbani kwako kwa sababu umenidharau mimi Mungu, ukamtoa mkewe Uria Muhiti, ehe, kuwa mke wako.
Kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia nitakuondokeshea
Bwana anasema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako Daudi, wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako yako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. 12.
12.
Maana wewe ulifanya jambo hili lile kwa siri, bali mimi nalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote
Maana wewe uliyafanya ya mambo jambo lile kwa siri, lakini mimi ninalifanya jambo hili mbele ya Israeli, mbele ya macho ya watu wote na mbele ya jua.
na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Sema amen.
Amina.
Umemwona Daudi alivyo? Alipoipokea ile taarifa, hajapingana na ule nabii, akamwambia nabii, nimemfanyia Mungu dhambi. Daudi aliposema nimefanya dhambi, maana yake alirudi magotini. Alirudi magotini. Sema amen.
Amina.
Sema alirudi magotini.
Alirudi magotini.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Mungu dhambi. Nathani anajibuje?
Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako,
Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa. Kuna watu Mungu amewakusudia mbingu hata kama wakifanya dhambi.
Amen.
hutakufa.
Sijui kama unanisikia.
Amina.
Amina.
Sijakwambia wewe Mungu amekukusudia mbingu. Kuna watu Mungu amewakusudia. Kuna watu Mungu ameweka nao maagano na amewakusudia mbingu.
Amen. Amen.
Hata kama wewe ukasema mabaya, mbingu zinawatambua.
Amen.
Hata ukisema vibaya, mbingu zinawajua.
Ndio. Amina.
Hata ukawachafua, mbingu zinawatambua.
Ndio. Amen.
Hata ukawakatisha tamaa, mbingu zinawatambua.
Ndio.
Kuna watu automatically Mungu amewakusudia mbingu, hata kama nini kitokee, mbingu bado zinawasikiliza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Angalia Daudi. Biblia inasema kamchukua mke wa mtu, alafu akampeleka yule mwanaume vitani. Yule mwanaume akauawa, alafu akaoa yule mwanamke. Alafu nabii anamwambia Daudi, kitendo ulichokifanya ni kibaya. Mungu anasema kuna mabaya ameyaruhusu kwenye maisha yako. Daudi anamwambia Nathan, nimemtendea Mungu dhambi. Na Nathan anamjibu, Mungu ameiondoa dhambi. Mungu anaiondoaje dhambi ya Daudi haraka haraka namna hii? Mbona siiondoe dhambi ya Sauli? Sauli si alikosea? Sauli aliagizwa na Mungu. Sauli hakutii sauti ya Mungu. Na Sauli alipokosea, Mungu anamwambia Sauli, nimekukataa. Lakini Daudi amekosea, Mungu anamwambia Daudi, nimeiondoa dhambi yako. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sema amen.
Amina.
Sasa mpaka hapo lazima ujue kuna mtu ninastahili kushindana naye na kuna mtu sistahili kushindana naye. Yaani kuna mtu wewe hata useme nini, hizi mbingu zinajua.
Amina.
Yaani zinamtambua vizuri hata useme nini.
Amina.
Ndio maana yake ukisoma Hesabu 12 unakuta Musa alimkosea Mungu. Alafu Haruni nabii na Mariamu nabii na Haruni kuhani wakajitenga, wakaanza kumsema Musa kwamba Musa amekosea. Mungu akashuka. Mungu aliposhuka kati ya Haruni na Miriamu akawaambia, kama kati yenu kuna nabii aje hapa, mimi nitasema naye, nitazungumza naye. Kama kati yenu kuna nabii.
Mimi nitasema naye. Kwa hiyo kuna watu hata kama nini kitokee, hata kama ni dhoruba ya namna gani ikatokea, Mungu bado anawasikia.
Amina.
Mungu bado anatembea nao. Neema ya Mungu haiwaachi. Kwa nini? Mahusiano ya Mungu na huyo mtu hauwezi ukayajua. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo ukishindana na mtu wa namna hiyo, utakuta badala yeye kuharibikiwa, wewe ndo unaharibikiwa. Sema amen. Hebu endelea hapo chini kidogo.
Amina. Mstari wa 13 baba umeisha.
Wa 13 umeisha.
Ndiyo baba.
Umesoma kuanzia ngapi?
1 hadi mstari wa 13.
Msoma hapo kwenye 14. Ah, basi mstari wa 13 umeisha eh?
Ndiyo.
So wa 13 umeisha eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo unajua kitu ambacho unataka ujue, kuna watu ambao Mungu amewakusudia wawepo hapa duniani, na kuna vitu wameviweka ndani yao, na kuna neema fulani iko juu yao. Kwa hiyo unaposhindana na wale watu, badala Mungu kupeleka ghadhabu yake kwa yule mtu, ile ghadhabu ya Mungu inahamia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yeyote anayeshindana na wewe, ghadhabu ya Mungu ikutane na yeye kwa jina la Yesu.
Amina.
Ghadhabu ya Mungu ikampige kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliye kinyume na wewe akutane na ghadhabu ya Mungu kwenye maisha yake.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo utakapoomba, mwambie Mungu, neema yako inifunike. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, neema ya Mungu kwenye maisha yangu
Kwenye maisha yangu ni kama zawadi.
ni kama zawadi. Ni kama zawadi.
Ni kama zawadi.
Ni kama zawadi.
Ni kama zawadi.
Mwambie mwenzako, neema ya Mungu ikinifunika, sintaaibika.
Neema ya Mungu ikinifunika, sintaaibika.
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 Wangapi wanasema siku ya leo neema ya Mungu iwafunike?
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Mwambie mwenzako, neema ya Mungu siku ya leo.
Neema ya Mungu siku ya
Kaa katika uwepo wa Mungu mahali ulipo, usisogee, usisogee.